Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTHF Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kutoboa siri chanzo cha ugomvi wa mwanadada Gigy Money ambaye ni msanii hapa nchini Tanzania na mwanadada Nai ambaye ni mfanyabiashara, kwa hiki ambacho alikizungumza mwanadada Gigy Money siku ya jana kusema kwamba kuna kipindi Nai bana aliwahi kumuomba waweze kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Ni kauli ambayo kiukweli imewaacha watu katika mgagaziko mkubwa sana kusema kwamba kwa nini wasanii wetu wa kike hapa nchini Tanzania wana mambo ya ajabu, mara waonekane na wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja, mara wao kwa wao waweze kushiriki mapenzi ya jinsia moja. Ni swala ambalo kiukweli limewashangaza sana baadhi ya mashabiki hapa nchini Tanzania kwa hii kauli ambayo amezungumza mwanadada Gigy Money siku ya jana baada ya kuruka live kupitia ukurasa wake wa Instagram bana na kuweza kuzungumza kama vile kumchana makavu, lakini pia kumshushia kichambo mwanadada Nai ambaye hivi sasa kama vile wana ugomvi, na sio sasa hivi tu, Nai na mwanadada Gigy Money bwana, ugomvi wao ni wa muda mrefu sana, na watu wengi wametamani kufahamu kwamba kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Nai na Gigy Money, au amekuwa akigombania mwanaume, kuna nini ambacho kinawafanya wale hawa bana waweze kugombana mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii na kuweza kutoboleana siri juu ya hiki ambacho alikizungumza mwanadada Gigy Money kwa kusema kwamba Nai alishawahi kumtaka wafanye mapenzi ya jinsia moja, kwa kwamba Nai alikuwa akimtaka kumlamba mwanadada Gigy Money. Ni kitu ambacho kikweli mkuwashangaza watu wengi sana mpaka kufikia hatua kumibua mwanadada Mange Kimambi kuweza kutoboa siri juu ya ugomvi ambao unaendelea baina ya mwanadada Gigy Money pamoja na mrembo Nai ambaye ni mfanyabiashara huko jijini Dar es Salaam. Sasa mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa TikTok bana ameamua kuruka live na kuweza kulizungumzia hili swala kwa kusema kwamba Nai na Gigy Money ugomvi wao nimeshauzungumza mara kadhaa kupitia kwenye Mange Kimambi app, sema tu mmekuwa wavivu wa kuweza kufuatilia Mange Kimambi app, na maana kwamba mngekuwa mnafuatilia zile series za miendelezo ya habari zangu kule Mange Kimambi app, mngekuwa mnapata haya yote, lakini pia mngekuwa mnapata huu umbea wote ambao umekuwa ukiendelea baina ya Gigy Money na mwanadada Nai. Labda tu kwa hapa ni wadoke zetu kidogo, ifahamike tu kwamba kile ambacho ngizungumza mwanadada Gigy Money bana ni kitu cha kweli, kwa maana kwamba Gigy Money sio mtu ambaye anaweza akafeki mazungumzo. Kila ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Gigy Money mitandaoni ni kitu ambacho kipo, kwa maana kwamba Nai na Gigy Money muda mrefu sana walikuwa wakitakana juu hayo, na Nai ndiye ambaye amekuwa akimtaka mwanadada Gigy Money ili waweze kufanya mapenzi ya jinsia moja. Ni kitu ambacho kiko wazi na wala hakifichiki, na ni kitu ambacho kikweli mkuwa kikiwashangaza watu wengi sana, kwa nini hawa wasanii wa kike huko nchini kwetu Tanzania wamekuwa wakiyafanya haya. Lakini pia kwa hiki ambacho mzee Gigy Money kusema kwamba sijui amekuwa akifosiwa, amekuwa hataki, ni kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu Gigy Money ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakishiriki mapenzi ya ndoa jinsia moja na hakuna mtu ambaye alifahamu hili swala, na nimeshazungumza mara kadhaa kupitia Mange Kimambi hapo, na wengi ambao mmekuwa mkinifuatilia mtanielewa hiki ambacho nimekizungumza, kwa maana kwamba Gigy Money ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao nao pia wamekuwa wakishiriki mapenzi ya jinsia moja kwa muda mrefu sana, kwa sababu hata kipindi fulani tumekuwa tukiona mara kadhaa amekuwa akionekana kwa mtandao wa kijamii na wale ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa ya jinsia moja, mara kadhaa amekuwa akionekana na wanawake ambao ukiwaangalia dhahiri shida kwamba unaamini kwamba hawa wanawake wanasupport masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Kwa dhahiri shida kwamba kile ambacho kizungumza mwanadada Gigy Money siku ya jana ni kama vile anafunika kombe tu mwanadamu apite kumuona kwamba naye ana makosa ya kumtaka wawe wote, lakini yeye mwenyewe ndiye sababu ya kumfanya naye aweze kuwa naye, kwa sababu alishamzoesha hiyo michezo tokea muda mrefu, kutokana na kipindi kile ambacho wana ukaribu Gigy Money na mwanadada Nai walikuwa wakifanya hayo mambo ya mapenzi ya jinsia moja. Na hata juzi kati hivi tumeona kuna taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kwa mitandao ya kijamii zikimhusu mwimba injili, hapa namzungumzia Masa Mwaipaja na mfanyakazi wake, nao pia wameingia kushiriki mapenzi ya jinsia moja, na ni swala ambalo halifichiki kwa sababu kuna faida ambayo amekuwa akipata, kuna pesa ambazo wamekuwa wakizipata kupitia haya ambayo amekuwa akiyafanya, kwa maana kwamba wamekuwa wakijirekodi hizo video na kuweza kuziuza, na ukiachana na hilo mambo mengi sana ambayo amekuwa yakiwaingizia pesa kulingana na hiko ambacho amekuwa akifanya. Kwa hiyo dhahiri kwamba kile ambacho amezungumza mwanadada Gigy Money kumchana makavu naye kusema kwamba sijui yeye amekuwa akiombwa mara kadhaa swala la kushiriki mapenzi ya ndoa jinsia moja, amekuwa akikataa, ni muongo, kwa maana kwamba amekuwa akiyafanya hayo kwa muda mrefu, na ndio maana mara kadhaa baadhi ya mashabiki wamekuwa kama vile wakimshangaa hivi mwanadada Gigy Money, kwa nini amekuwa akionekana na wanawake wenzie, lakini pia kwa nini amekuwa akionekana na baadhi ya watu wa kiume ambao amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likiwashangaza watu wengi sana na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao wa kijamii na kusema kwamba hizi pesa bana, uone tu watu wana umaarufu, lakini umaarufu bana una siri kubwa sana juu ya kile ambacho Amekizungumza mwanadada Mange Kimambi siku ya jana baada ya kulook live TikTok, baada ya kuulizwa swali na moja ya mashabiki zake ambao amekuwa akifuatilia live yake na kusema kwamba walimuomba mwanadada Mange Kimambi alizungumzie lile swala la ugomvi kati ya mwanadada Gigy Money na Nai umesababishwa na nini, na Mange Kimambi kuzungumza sio kwamba ukweli wote upo kwenye Mange Kimambi app, lakini ameamua tu kudokeza kusema kwamba ni kweli yanayoendelea baina ya Gigy Money na mwanadada Nai, kusema kwamba ni kweli wamekuwa wakishiriki mapenzi ya ndoa jinsia moja, na hiki ambacho kuzungumza Gigy Money ni kama vile kujipalia makaa yeye kwa upande wake, kuonekana kwamba sijui afanye hayo mambo, lakini tosha tu kusema kwamba Gigy Money ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao amekuwa akiyafanya hayo mambo. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya kuruka live juu yake ambacho amekuwa akiendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii baada ya siku ya jana mwanadada Gigy Money kuweza kulizungumzia hili swala kusema kwamba Nai amekuwa akimtaka kimapenzi, kwa maana kwamba Nai ni mwanamke na yeye pia ni mwanamke. Sasa swala la wanawake kwa wanawake kukutana katika mapenzi ya ndoa jinsia moja ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakilishangaa sana, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania haisapoti hayo mambo bwana, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini pia mwanadada Gigy Money bwana, siku ya jana kwenye live yake ambayo ameruka huko Instagram ametoboa siri nyingi sana na kuweza kuwashushia kichambo wale wote ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja upande wa wanaume, na kusema kwamba mambo ambayo anayafanya sio mambo mazuri. Wangiiga mfano wa bwana mkubwa Gray ambaye alikuwa akisupport ya mambo ya kushiriki mapenzi ya ndoa jinsia moja kwa muda mrefu, lakini ameamua kuyaacha. Kwa hiyo nao pia wangeacha, kwa sababu kuna mmoja ambaye amekuwa akisupport hayo mambo bwana, amemkorofisha mwanadada Gigy Money kwa kumrushia maneno kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba Gigy Money sijui mshamba, Gigy Money sijui ana muonekano wa kisanii, Gigy Money mambo ambayo ameyafanya ni kama vile kujidhalilisha, mara Gigy Money sijui ana laana, mambo mengi sana ambayo ameyazungumza huyu mtu ambaye amekuwa akisupport hayo mambo ya masuala ya ndoa jinsia moja, kwa sababu alikuwa na ukaribu na mwanadada Gigy Money, huenda kalaba wamekosana, ndio maana aliamua kuzungumza hayo, na mpaka kufikia hatua mwanadada Gigy Money pia kumvaa kwa mitandao ya kijamii kuweza kumzungumzia hayo na kutoboa siri nyingi kuhusiana na hawa ambao wamekuwa wakisupport masuala ya ndoa jinsia moja na kuwataka wamuige Gray waache hayo mambo, kwa hii kauli ambayo ameizungumza mwanadada Gigy Money, mpaka kufikia hatua naye pia kuzungumza kusema kwamba Nai naye ni miongoni mwa wasanii, amini watu wa kike ambao wamekuwa wakipenda sana hayo mambo, na amekuwa akimuomba mara kadhaa kumtaka wafanye hayo mapenzi ya ndoa jinsia moja, mpaka kufikia hatua Mange Kimambi naye kuingilia kati kusema kwamba ni kweli kabisa na wala sio kwamba ni uongo, Gigy Money hajafanya hayo mambo, kafanya sana, na ni vitu ambavyo vimekuwa vikimuingizia sana pesa mwanadada Gigy Money, kuna kwamba amekuwa akiziuza hizo video zake za hayo mambo amekuwa akiyafanya. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya wasanii wetu hapa nchini Tanzania juu ya haya ambayo amekuwa akiyafanya, especially wasanii wa kike ya kusupport masuala ya ndoa jinsia moja, kwa maana kwamba wao kwa wao, lakini pia kusupport wale wanaume ambao kusupport pia mapenzi ya ndoa jinsia moja kwa wanaume wengine. Una nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya ambacho msogezea? Hem, drop your comment hapo chini kwenye comment section juu ya ambacho msogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kama kuna trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.